Vitu mikononi mwa baadhi ya watu waliohamishwa, yaani Heldai na Tobia na Yedaya. Na siku hiyo hiyo enenda ukaingie katika nyumba ya Yosia mwana wa Sefania walioifikia kutoka Babeli. Naam, pokea fedha na dhahabu, ukafanye taji, ukamvike kichwani Yoshua mwana wa Yehosadaki kuhani mkuu. Ukamwambie ukisema, Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba tazama, mtu huyu ndiye ambaye jina lake ni Chipukizi, naye atakuwa katika mahali pake, naye atalijenga hekalu la Bwana. Naam, yeye atalijenga hekalu la Bwana, naye atauchukua huo utukufu, ataketi akimiliki katika kiti chake cha enzi. Na kutakuwa na kuhani katika kiti chake cha enzi, na shauri la amani litakuwa kati yao, kati ya hao wawili. Na hizo taji zitakuwa za Heldai na Tobia na Yedaya, na kwa fadhili za mwana wa Sefania, ziwe ukumbusho katika hekalu la Bwana. Nao walio mbali watakuja na kujenga katika hekalu la Bwana, nanyi mtajua ya kuwa Bwana wa majeshi amenituma kwenu. Na haya yatatokea kama mkijitahidi kuitii sauti ya Bwana Mungu wenu. Bwana alibariki neno hili. Sema kwa sauti, na haya yatatokea kama nikijitahidi, kama nikijitahidi, yamkini kwa upande wangu kumtii Bwana Mungu wangu. Ujumbe wa leo unaokuletea wewe unayenitazama na hata unayenisikiliza na wewe ambaye uko mahali hapa, ujumbe unasema hivi: jambo litakamilika ikiwa utahusisha kikamilifu pande zote mbili. Jambo litakamilika kwa kuhusisha kikamilifu pande zote mbili. Zakaria ndiye aliyeandika kitabu hiki cha Zakaria. Zakaria ni nabii wa Bwana aliyetokea wakati ule wa ujenzi wa hekalu, wakati ule wa uhamisho, walipohamishwa kutoka Yerusalemu kupelekwa nchi ya Babeli. Neno la Bwana likamjia Zekaria wakati wa mfalme Dario kwa habari ya ujenzi wa hekalu. Na ile sura ya kwanza mpaka ya 8 alikuwa anatia moyo jinsi ya kujenga hekalu. Na sura hii ya 6 tunaona jinsi ambavyo anazungumza habari ya unabii wa kuhani mkuu na kuhani mwingine, na wageni watakaokuja kutoka Babeli wataleta nini na kitu gani kifanyike. Haleluya. Na akamwamrisha ya kwamba nenda katika nyumba ya Sefania, kwa hisani yake tengenezeni taji avalishwe Yoshua kuhani mkuu, lakini pia zingine ziwekwe katika nyumba ya Mungu kuwa kumbukumbu.
Na akatoa unabii kuwatia watu moyo ya kwamba kazi ya ujenzi wa hekalu itafanyika na kukamilika. Amen. Kazi ya ujenzi wa hekalu itafanyika na kukamilika. Unabii ulitolewa kamili kabisa. Sasa maandiko yanasema mbingu ni mbingu za Mungu, lakini nchi amewapa wanadamu. Halo. Maandiko yanasema mbingu ni mbingu za nani? Lakini nchi amewapa wanadamu. Watu wengi sana hatujui ikiwa neno litatamkwa popote, mbinguni, duniani, nyumbani kwako, popote, ili litimie hapa duniani, lazima kuna hatua ya kuchukua. Mtikise jirani yako. Naona mnaniangalia kwa hivi. Watu wengi leo, tena wengine wamerudi nyuma. Kwa nini? Alipopokea unabii wa maisha yake kwenye madhabahu au kwa mtu binafsi, ule unabii ulikuwa ni wa kweli, tena iliongozwa na nguvu za Mungu kabisa. Kulikuwepo na udhihirisho wa Roho Mtakatifu. Hata saa nyingine ulitetemeka. Kitu kimoja umesahau, kwamba kwa kuwa Mungu amekupa wewe hapa chini hapa, kuna jambo la kufanya. Haleluya. Ndiyo maana ujumbe unasema ili jambo liweze kukamilika, lile ulilosikia, lile uliloambiwa, lile uliloagizwa, lile ambalo liko mbele yako, ina pande mbili siku zote. Ina upande wa Mungu na ina upande wako. Ukiacha upande wa Mungu wenyewe, hilo jambo halitatokea. Haleluya. Hilo jambo halitatokea. Tena sikiliza nikwambie, ni hadi Mungu mwenyewe. Kama hilo jambo ni la lazima la kimungu, si lako la binafsi, ni hadi Mungu mwenyewe ametumia watu wengine hilo jambo litokee. Sikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Mathayo 7:7 anasema hivi, ombeni nanyi mtapewa. Kwa hiyo kupewa inategemea maombi. Tuko pamoja? Tafuteni na ninyi mtaona. Hayo mambo pale yana sehemu ya Mungu na yana sehemu ya kwako. Ya tatu anasema bisheni na ninyi mtafunguliwa. Usipoenda kubisha. Sasa hivi natembelea matuo kabisa, na siku si nyingi nitawatembelea tu ambao sijawatembelea. Nimeshatembelea matuo kama matatu manne hivi. Nikifika nagonga mlango nafunguliwa. Sijatembelea matuo hamna. Natembelea, wapo. Wapo. Nguvu zimepungua lakini wapo. Nimeshangaa lakini watu hata hawahudhurii ibadani. Lakini nimetembea, nisipokuja, je, nitaonekana kwenu? Nisipokuja. Ili nionekane kwenu lazima nije. Tafuteni nanyi mtaona, bisheni. Kubisha ina maana ya kwenda mpaka pale. Hii ni huyo kwenda mpaka pale ni kazi yako. Sasa wewe umeambiwa bisha na utafunguliwa, huendi bisha. Unafikiri ilitolewa unabii bwana, mimi ni mtu mkubwa. Wewe sawa, unafanya fanyaje? Ukisoma kitabu cha Yohana ule mlango wa 14 na mstari wa 30, 29 na 30, anasema hivi, Najua mkuu wa ulimwengu huu anakuja, lakini hana kitu kwangu. Najua shetani anakuja. Yesu anasema hana kitu kwangu. Kwa nini? Angekuwa na kitu angemzuia Yesu. Alipokuta hana kitu, Yesu aliondoa vitu vyote vya Ibilisi. Shetani hakuwa na chochote kwake. Wewe unabii ukitoka ni mtu mkubwa, lakini ndani ya nyumba yako una vitu vya shetani. Sitakaa nisahau, tulipokuwa chuoni zamani tuliibaga vitabu. Sio sijaokoka jamani, sijaokoka. Nilipookoka nikakusanya kwenye box, nikaandika anwani ya ile chuo na ile shule, nikarudisha. Kuna hela nilipokea mahali, sio hela nzuri, nikanunua nguo kaunda moja, mama anaijua, safi, nikivaa mzee niko nafu uzuri, nilikuwa mrefu mwembamba. Siku hizi nimepata shida kidogo, na yani nina shida kidogo, mwili umepata shida kidogo. Yule ameharibu sana yule. Bwana Yesu. Nikasema, he, nivae nguo hii hapana. Nikaichoma mbele yake. Mama akasema, unachoma? Ndio, na sina nguo nyingine. Nikivaa ile kaunda yenye mstari mchache, natembea nayo. Wanafunzi wanajua nikitembea see, alafu nina sauti kama tembo. Nikitoa sauti na uembamba wangu, tafikiria imewekwa microphone pamoja na speaker likubwa. Wow! Smart, nikaichoma moto. Nikajua akija ibilisi hapa atanimaliza. Kwa hiyo unayo kazi ya kuondoa vile vya shetani, ili kwamba akija shetani akose cha kwake kwako. Akipata cha kwake kwako wafwa. Kwa hiyo ili jambo likamilike, unabii umetoka juzi sana hapa, sana tu sana tu, si ndio? Na wengine wamepata unabii hata kule nyuma, unabii unatoka tu hivyo hivyo. Haiwezi kukamilika, ni mpaka tumekamata sehemu yetu. Amen. Maandiko yanasema ukinitafuta kwa bidii utaniona. Ukinitafuta utafanyaje? Ukitafuta kwa bidii utamuona Mungu. Kwa hiyo ili jambo likamilike inahitaji pande mbili. Ili Mungu aonekane inatakiwa bidii. Kuna watu wengi wao wanaenda kumtafuta Mungu, lakini kwa ulegevu Mungu haonekani huko. Haleluya. Yesu asifiwe. Unamtafuta Mungu kwa kiasi gani? Unampenda Mungu kwa kiasi gani? Leo ulipokuja kanisani, ulikuja uonekane na Mungu au tukuone? Hebu muulize jirani yako, ulikuja leo uonekane na Mungu au uonekane na kaka au dada? Ulipokuwa unacheza huku mbele, ukaja hapa ukacheza kwa Yesu ili tukuone au Mungu akuone? Lakini huwa mnanishangaza pia, maana sioni kama mnataka kuonyesha Mungu akuone. Mtu anayetaka Mungu amuone huwa anachacharika. Unajua maana kuchacharika? Huwa anakuwepo kwenye movement, anakuwepo naye na haangalii watu wanamwangalia au hawamwangalii. Yeye anataka Mungu amuone. Anataka ampendeze Mungu. Daudi alikuwa ni mmoja wa watu wanaochacharika mbele za Mungu. Wakati ule kulikuwa hakuna mikanda kama ya leo. Maandiko yanatuambia kwamba nguo za Daudi zilidondoka. Kwa nini? Alimchezea Yesu. Alijua kwamba bila yeye kufanya kwa sehemu Wengine haliwezi kutokea. Yesu atusaidie. Tunaposoma maandiko ya Zakaria, unabii ulikamilika kabisa ya kwamba watakuja na wageni, watakuja na mataji na pesa na dhahabu, chukua hiyo. Na kweli walikuja, kusoma maandiko, walikuja wakaleta dhahabu, wakapokelewa na Zakaria, wakaenda kwa Sefania akaweka kumbukumbu, na Yoshua akapewa taji, akavalishwa taji. Ilitokea. Lakini sikia pale mstari wa 15 anasema haya mambo ya hekalu kutimia, kujengwa likae vizuri, haitafanyika ni mpaka mmeonyesha bidii ya kumtafuta Mungu wenu. Anasema hivi, toeni zaka na dhabihu, kama sitajaza ghala zenu. Condition, masharti, vigezo. Umewekewa vigezo, kutimiza hicho kigezo, kipimo. Ukitimiza ndio kile kilichosemwa kitatimia. Haleluya. Kuanzia sasa kaa namna hiyo. Amen. Nilipokuwa mdogo nilimwomba Mungu niwe msomi. Acha bwana, yaani Mungu watoto wa mbali. Niliingia kwenye maombi nikiwa mdogo kabisa, nanena kwa lugha kabisa, nachunga ng'ombe, naimba kwa lugha moja sijui hata leo. Watoto wote kijiji kizima wanakuja kunikusanyikia pale. Maombi yangu nilikuwa naomba tu, Mungu, naomba nisiwe mtu mdogo. Haleluya. Yesu asifiwe. Nipeleke shule. Nilipokuja kukutana na wale wanafunzi wenzangu, wanasema wao wameshaenda, mimi sijaenda. Nikasema nitazishika sana. Lakini haikutokea hivi hivi. Igharimu kusoma, kutumia saa nyingine mpira inaingia kwenye pua, lakini bado unasoma. Kutumia kijika cha moto, kesho kuna mtihani, unafanya hivi uone pale, kutimiza ule unabii. Anamwambia hapa, hayo mambo yatatokea kama mtaonesha bidii kumtafuta Mungu wenu. Yesu asifiwe. Wewe unamtafuta Mungu kiasi gani? Wafanya biashara unatafuta kujua kufanya biashara kiasi gani? Mara nyingi imetokea unabii hapa kanisani kwetu, wao watu hapa ni wachimbaji wa madini. Yaani tupo tu tumekaa. Itatokea eti pastor, itatokea. Haitokei hivi hivi. Lazima uchukue hatua. Imetokea unabii hapa ni mabilionea. Si imetoka tangu tuje hapa. Alisema kuna bilionea 6. Na juzi kati ikapanda chart trillionaires hapa. Na mpo tu mnaangalia tu. Asante Yesu. Mambo mazuri. Yeah, hamna shida. Haitatokea. Haitafanyaje? Haitatokea. Kajifunze habari ya mabilionea. Kajifunze habari ya matrilionaires. Kajifunze habari ya wasomi. Kajifunze habari ya wenye upako. Kajifunze tu utaona maisha yao ni tofauti. Wengine wamelala, wao wamo macho. Wengine wamelala, wao wanasoma. Wengine wamelala, wamechoka, wao wanatiwa nguvu kama tai na wanaruka juu kwa mbawa. Wengine wamelala, wao wanatafuta. Wengine wamelala, wao wanaomba. Tena wanafunga na kuomba. Unashangaa saa hiyo mambo yametokea, nasema Asifiwe.